Serikali imeendelea kuhimiza matumizi ya teknolojia za kisasa na mbinu rafiki kwa mazingira katika sekta ya kilimo kama njia ya kuongeza uzalishaji na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wadau wa sekta hiyo wamesema kuwa matumizi ya ubunifu, nishati safi na mifumo ya kisasa ya uzalishaji yanaweza kusaidia wakulima kuongeza mavuno huku wakipunguza gharama za uzalishaji.
Shona. Hii ni blanket waste iko ndani na kitambaa. Kazi yake ni kupika chakula.
This is now the Wavinya which was born.
Maafisa kutoka shirika la nishati jadidifu na ufanisi wa nishati nchini REREC wameeleza kuwa teknolojia ina nafasi muhimu katika kuboresha tija ya kilimo na kuimarisha usalama wa chakula. Wamesisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na wakulima ili kuhakikisha suluhisho za kisasa zinawafikia wakulima wengi zaidi nchini na kuwasaidia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa.
Mnajua hii area tunatoka ya Ukambani, sana sana kaunti ya Kitui, kaunti ya Machakos, kaunti ya Makueni ni sehemu yenye joto ya ukame kiasi, na utafunzwa vile unaweza kutumia hii miale ya jua kuconserve use of energy.
REREC as a corporation was added a new mandate through the Energy Act 2019, where now REREC is involved majorly in renewable energy actions within our country. Through the Energy Center departments within REREC, we are involved in promoting renewable energy by creating awareness, training Kenyans so that they may adopt the cheapest and the most affordable means of energy, both in cooking in their homesteads and also even in powering their homes.
Katibu Mkuu wa Kilimo Jonathan Mueke amesema kuwa wakulima wanapaswa kukumbatia teknolojia na mbinu rafiki kwa mazingira ili kuongeza uzalishaji, kuimarisha ustahimilivu dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Amesema serikali imeendelea kuunga mkono ubunifu na matumizi ya teknolojia katika sekta ya kilimo ili kuongeza mavuno, kulinda riziki za wakulima na kuhakikisha usalama wa chakula nchini.
This show directly advances our national priorities, enhancing food and nutrition security, developing livestock value chains, building climate resistance, expanding medium, small, micro, small and medium enterprises, creating dignified employment for youth and women, and promoting technology adoption for sustainable growth. A show is not judged by the number of stands, but by the practices adapted after it closes. I therefore urge concrete outcomes from this 55th, 51st edition of the Machakos National
Katibu Mkuu wa Kilimo Jonathan Mueke amewataka wakulima kuzingatia teknolojia na mbinu rafiki katika kulinda mazingira. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Elijah Wanyama.